Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, bwana, unapozungumzia wasanii wenye fedha ndefu sasa hivi hapa Bongo, basi jina la kwanza nahisi litakuwa ni Diamond Platnumz, na itakuwa haiongopi ama anachokifanya yeye live hakiongopi na wala hapepesi macho. Tumeshuhudia akisaini deals mbalimbali na makampuni tofauti tofauti ambayo yamekuwa chachu ya mabadiliko ama chachu ya maendeleo yake, lakini pia tumeshuhudia akifanya uwekezaji mkubwa katika sehemu tofauti tofauti. Kumbuka kwamba msanii Diamond Platnumz anamiliki kituo cha redio lakini pia kituo cha televisheni Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, lakini pia anamiliki kampuni ya michezo ya kubahatisha, yani nazungumzia Wasafi Bet, lakini pia ana endorsement tofauti tofauti, lakini pia ni mmiliki wa record label ya Wasafi ambayo tunafahamu mpaka sasa kuna wasanii kama Queen Darleen, Zuchu pamoja na Lava Lava, pasina kumsahau D-Voice. Vivyo hivyo msanii Diamond Platnumz amekuwa akifanya uwekezaji katika mashamba mbalimbali huko mkoani Morogoro, lakini pia hoteli mbalimbali ambazo mpaka sasa anamiliki. Trending kubwa kwa sasa ni uwekezaji ambao ameamua kufanya msanii Diamond Platnumz, uwekezaji wa kishindo kweli kweli, na uwekezaji huu umeweza kuwashtua matajiri wakubwa katika anga hizo, na ni baada tu ya kushusha mabasi ya abiria yapatayo takriban 40, na hapa anakuwa ameingia katika ligi nyingine pamoja na wawekezaji wengine. Hapa tunafahamu kuna matajiri mbalimbali ambao wanamiliki mabasi ya usafirishaji wa abiria, mabasi kama Abud, kuna Alistar, kuna ABC, Shabib na mengine mengi ambayo utakuwa unayafahamu. Msanii Diamond Platnumz leo hii ameweza kushare nasi kupitia ukurasa wake wa Insta story mabasi 40 ambayo ameweza kuingia kwa Diamond Platnumz na akiwa kama mmiliki, ikiwa mpaka sasa hajatangaza ruti ama tarehe rasmi ya kuanza kwa mabasi hayo, lakini pia ameweza kuambatanisha na caption kwamba kuna taratibu ambazo zinamalizika ili mabasi yake yaweze kuingia barabarani. Hopeful utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kuwa wa kwanza kuyapanda magari hayo ama mabasi hayo ya msanii Diamond Platnumz. Utaniambia katika upande wa comment section unahisi muonekano wa mabasi hayo yatakuwa yanaridhisha ama yatakushawishi wewe kuipanda, lakini pia ni kitu gani utahitaji kukiona ndani ya mabasi hayo kwa siku ya kwanza utakapo safiri na mabasi ya msanii Diamond Platnumz. Miongoni mwa wawekezaji ama viongozi wakubwa wameweza kumpongeza msanii Diamond Platnumz, huku msemaji mkuu wa serikali akiweza kumposti Diamond Platnumz na kumpa kongole ama ongera kwa kuwa kijana mwenye uthubutu ambaye ameweza kuonesha taswira nyingine ama upande mwingine wa kazi yake ukiachana na kazi ya muziki. Diamond Platnumz pia ni msanii ambaye anatajwa kuwa na fedha nyingi ama wasanii matajiri East Africa pamoja na Africa kwa ujumla, ambapo tunakumbuka kwa mara ya mwisho 2024 jarida la Forbes liliweza kumposti ama kumweka katika orodha ya wasanii matajiri akiwa ameshikilia namba 6, huku akiwachachafya vikali wasanii kutokea Nigeria pamoja na South Africa. Msanii Diamond Platnumz kupitia posti hiyo pia ameweza kusema kwamba ukiachana na uwekezaji ambao ameweka katika mabasi, anatarajia kuhakikisha anawekeza katika kitu kingine, na ameweza kusema kwamba atawekeza katika bidhaa mbalimbali na kuhakikisha anarahisisha maisha ya kila Mtanzania ama shabiki wake wa muziki wake mzuri. Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima ya msanii Diamond Platnumz kushusha mabasi 40 kwa mkito ama kwa mfululizo. By the way, pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Bongo Choice. Kama utakuwa hujaungana nasi, ungana nasi kwa kusubscribe maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unaobonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe, ili uwe wa kwanza kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumeki headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Lakini pia usisahau kulike, kushare kwa wingi sana pindi habari zitufikiapo Studio tutakuwa tukikuhabarisha kadri ya muda unavyosogea. Nami sina la ziada tu zaidi ya kushukuru na kuambia until next time, I'm out. Ciao, bye bye.